Maisha gani? Barabara zijengwa, afu wananipigia simu, "Oh, mwekezaji, mwekezaji, njoo tuwekeze huku." Mawekezo gani barabarani hamna? Kwani ningekuja na gari yangu, bora gari nimepaki kule sasa. Maskini Mungu hichi yaani mpaka nasikia joto bwana. Alafu hapa nimegundua kitu kimoja. Ili maisha yasonge hapa ni wawekezee bahari. Chimbe bahari, nikusanye wanakijiji wachimbe bahari tuweke meli hapa. Alafu tuweke na kapatoni kadogo kadogo kanavuka kule kanaleta mimi huko ofisini, kananivusha kule natoka zangu kule naleta ofisini huku. Nakusanye vijana, nikusanye vijana. Niwashauri tuchimbe bahari. Ninunue na meli. Meli hizo kwangu mimi ni kitu rahisi sana. Meli nikinunua meli za 6,000 6,000. Mbona zinakuja safi? Nikiongezea milioni 2 2 zile kubwa, maana za 6,000 ni tule tukupiga hivi na mwiko tu. Mbona kama vile maisha yenyewe yaani huku begi. Hebu ngoja nijaribishe kusonga mbele, labda nitakuta hata kijana yote, maana amenipigia simu hakuna hata anayekuja kunipokea kweli. Bora tu nikuelekeze. Kwa nini sitaki kujua? Kwanza nivue na kofia. Hivi
Kwanza shikamoo mzee.
shikamoo ya nini? Wewe unavyoona mimi na hatuenda. Eh? Habari ya kunipa nipa shikamoo. Ah, tuache nayo.
Samani.
Tuache nayo. Marahaba. Nikuulize swali. Katika hichi kijiji wewe una uongozi gani kwa mfano?
Mimi ni mwenyekiti tu wa kitongoji hapo.
Mwenyekiti wa kitongoji. Ah, wewe sio mwenyekiti.
Ila ni nani?
Ungekuwa mwenyekiti, mazingira yote yangekuwa sawa.
Kwa kuwa wewe wasema mimi sio mwenyekiti na mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hiki, basi wewe ndo mwenyekiti.
Ndio.
Yaani wewe umekuja ndani ya kijiji cha watu, bado unaanza kujipandisha wewe, unajikweza kichwa wewe, unatuna na kutuna. Wewe hivi unajua misingi ya kijiji hiki?
Sana sana. Tuache hayo. Unajua mimi katika dunia hii tuseme sasa hizi akitoka rais mimi ndo nafuata kugombea urais. Kwa kuwa nimeona kugombea urais ni kitu cha muhimu, nimeona nije kijijini niwekeze. Kisha wekeza kama umeshaelewa.
Ah. Kwa hiyo wewe
Alafu basi sijaja bure. Nimekuja na dhahabu, almasi. Sema almasi.
Ni kweli, alafu kama almasi
Hilo sibe. Kwa kuwa hiki ndo kitu ambacho kinanifanya niwe na kiburi cha kuwekeza mali katika hichi kijiji.
sibi.
Sasa tuache hayo mwenyekiti, kwa sababu ni mwenyekiti, tusifike mbali.
Sasa hizi nimekubali kuwa mimi mwenyekiti.
Kwa kuwa nataka tuwekeze.
Sawa,
Sasa unaonaje hapa katika kijiji chako hichi? Hivi kwanza tuweze tukakaa sehemu tukatulia hivi tujadiliane
twende twende tukakae ofisini kwangu.
ofisini.
Mm.
Ofisini. Leo usiniitie vibaka kwa sababu umeona dhahabu, almasi.
Ah, hapa amani amani, ila ukizingua tu, ukizingua watu hapa, wazee wa hapa hawafai, hawapigi kumfu.
Almasi ndugu yangu akili. Wanapiga kama kung fu. Basi kama wapigi kung fu, mimi nimewamaliza. Hiyo imeisha. Kwa sababu mimi
Yaani kumfu zao zenyewe ni za ndani kwa ndani, yani mmesimama hivi kama tulivyosimama na mimi hivi, yaani mnapigana hapo hapo, mmesimama hivi, nimesimama hivi, mnapigana tu hapo hapo.
twende. Yaani nimesema hivi mnapigana hivi.
Eh, hisia.
Ina maana kihisia. Eh?
Eh, twende.
Ah, twende. Mbona umesahau kunishika?
Ah, nikushikie begi labda.
Begi usishike, lina pesa ile.
Kanuni na desturi za hapa kwetu kijijini hapa, akija mgeni lazima nimshikie begi nimpeleke ndani.
Begi lina pesa sitaki.
Mimi kama mwenyekiti wa hichi kitongoji hiki sikupangii, ni sheria.
Unanipangia. Ah, twende. Ah ah. Hairuhusiwi kunishika. Ah, pesha kwanza nitangulie mbele.
Hii mijitu inayotoka Dar es Salaam huko. Yaani mimi katika kuja kwangu huku nilikuwa sijajua kwamba nakutana na mtu kama wewe,
Cheki hapo napokanyaga matope. Alafu mtu kama mimi ninapokuja katika hichi kijiji natakiwa kidogo hata meli mnaweka eh?
lakini wewe umesema kwamba
Vimtumbu vidogo vidogo eh?
kutoka rais ni wewe.
Najua viongozi wa serikali huwaga wanatembelea ndinga kalikali hivi.
Gari ile kule.
Kuruza. Maana kuruza hapa inapita tu fresh tu, inakuja inaingia hadi hapa.
Cruise, yani gari yangu mimi ichafuke matairi, nimepaki sheli.
Kwani kuiosha bei gani?
Bali za kuosha bei gani? Mimi nimeona kwa kuna kivuko kifika hapa. Navopaki tu pale gari. Sitaki hivi mbali nikaona ni bahari hii hapa. Niliposogea kidogo ndo nikaanza kuona mahindi. Mbona baharini pana nyumba? Nisogee hivi kumbe ni bwawa tu ambapo ukichimba bahari kidogo tayari unapitisha meli. Kwa hiyo nikasema kwa sababu nina pesa, kwa sababu nina dhahabu gold. Unajua gold wewe? Hivi katika utangia leo umeshaiona? Ndio hii hapa. Kitu hii. Yaani haka nikisema nikatupia hapa tubwi kijiji chote hichi. Kama Hyderabad hivi ya India, eh? Ushaelewa? Hebu twende tusongee sana twende. Eh. Yaani hapa ni kuwekeza bahari.
Sasa wewe. Karibu bwana mheshimiwa. Hapa ndo ofisini.
Yaani ofisini naona michanga tu imetawala, eh?
Ni sehemu ya kazi.
Ujenzi unaendelea. Ndio ofisi inajengwa. Sasa hizi mlikopo wapi? Ah, eh?
Samahani mheshimiwa, samahani. Hebu kisha tunakaa hapa.
Tunakalia mbao.
Eh.
Mbao unajua ukikalia mbao madhara ya mbao zinatokea nini? Au juu hiyo. Umeniboa.
Samahani. Sasa mheshimiwa, mbona umevaa ebo ebo? Ebo zenyewe za zamani zimechoka. Afu wewe utakuwa mpigaji wewe.
Yeye anaweza akawa na dhahabu. Au nikuonyeshe tu pesa wewe. Nikuonyesha pesa mnaweza mkaniteka. Sasa bwana.